Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I am Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry. Hallelujah.
Amen.
And this is part 2 of our lesson,
Hii ni sehemu ya pili ya somo letu la leo, nyakati hatari, nyakati za hatari.
Perilous Times. These are perilous times.
Hizi ni nyakati za hatari.
Amen. These are troubling times.
Hizi ni nyakati za kutatanisha, za kukosesha amani kabisa.
Remember, the word perilous, it means danger
Neno hili na maana yake tunajua ni hali ambayo haina usalama au hali ambayo ni hatari sana.
or risk. There's jeopardy.
Yaani kuna tahadhari inatakiwa na kuna hatari sana ya uharibifu.
It's an unsafe condition.
Ni hali ambayo kwa kweli haina usalama hata kidogo.
These are perilous times that we're going through.
Hizi nyakati tunazopita ni nyakati hatari sana.
And hallelujah, in this chapter is showing us, God is giving us examples and warnings of these things.
Katika sura hii Bwana anatupa maonyo kuhusu mambo haya,
Things that will trouble us as saints.
mambo ambayo kama watakatifu yatatusumbua watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And part 1, we talked about men being lovers of themselves, covetous, boasters, proud, blasphemers, unholy, hallelujah, unthankful,
Tumeambiwa mstari wa pili, tabia zote ambazo hazistahili ziko mstari wa pili.
disobedient to parents.
Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 mstari wa 2.
Unthankful.
Hawana shukurani.
Unthankful to God.
Hawana shukurani kwa Mungu.
Unthankful, hallelujah, unthankful to even their own families.
Hawana shukurani hata kwa wanafamilia wenzao.
Amen.
Amen.
We're going to go, we're in 2 Timothy, the third chapter, and we're going to pick up at verse 3.
Tunaendelea kusoma waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3. Tunaenda sasa hivi mstari wa 3.
And I want you to read verse 3, please.
Amina. Nitasoma katika jina la Bwana mstari wa 3. Wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema.
Without natural affection, truth breakers, false accusers, incontinent, fierce, hallelujah, despisers of those that are good.
Amen.
Amen. You have people with without natural affection.
Yaani unaona watu ambao hawana ule upendo wa kawaida wa kibinadamu, hawana.
And this unnatural affection, according to the word of God,
Shetani alishawanyang'anya. Kulingana na neno la Mungu.
that is written in the word of God, God said that it's an abomination for a man to lay with another man as a woman.
Unaona hiyo wanaosema without natural affection, yani hawana upendo wa kawaida. Na neno la Mungu limesema ni machukizo mwanamume kulala na mwanaume mwenzie kama vile ni mwanamke, na mwanamke kulala na mwanamke mwenzie kama vile ni mwanaume.
In your leisure time, read the entire chapter of Romans, the first chapter.
Katika muda wako, hebu soma waraka wa kwanza sura ya kwanza kitabu cha Warumi.
Unnatural affection, men being with men,
Wanazungumza hapa wanaume kuwa na wanaume na wanawake kuwa na wanawake, kutenda yale yasiyofaa, yasiyostahili,
working that which is unseemly. Unnatural affection,
upendo usiokuwa wa kawaida, wa asili.
men leaving the natural use of the woman and turning to one another in their own lust.
Unaona yani wanaume wanakengeuka, wanachafuliwa, wanatenda matendo ya kiovu ya jinsi hiyo.
Unnatural affection.
Yani upendo usiokuwa wa asilia.
Women, hallelujah, doing some of the same thing with the same sex.
Unaona wanawake nao wakitenda hayo.
Amen. It's written in God's word.
Amen. Imeandikwa kwenye neno la Mungu, upendo usiokuwa wa asilia.
Unnatural affection. 1 Corinthians 6th chapter.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6,
That they have those that are effeminate have no inheritance in the kingdom of God.
kwamba wayatendayo yote hayo hawana urithi katika ufalme wa Mungu.
To be effeminate is a man acting as a woman,
Hiyo neno analotumia effeminate ni mwanaume mwenye tabia za kike kwa sababu alishaathiriwa.
taking on the characteristics of a woman, and he's a man. God created him as a man.
Anafanya tabia kama za kike wakati Mungu alimuumba ni mwanaume, na wengi wanachafuliwa kutumia hii mitandao.
In the beginning, man, God created male and he created female.
Mungu aliumba mwanamume na mwanamke.
Amen.
Kama unashiriki hayo, utubu, uombe, utafute maombi ya kufunguliwa.
And blessed is he invented the womb too.
Utaishia jehanamu.
Blessed is the womb, hallelujah, that bears.
Bwana alibariki hata tumbo la mama la uzazi.
Two men can't have a baby.
Imebarikiwa.
Wanaume wawili huko tunaona nchi za nje wao wanaofanya hizo tabia hawawezi kuwa na mtoto.
Amen. God said, be fruitful and multiply. That's why he created male and female.
Bwana alisema tuzaane na tuongezeke. Ndicho maana aliumba mwanaume na mwanamke.
So when you send your children to school, you have administrators and people that when you teach them the word of God, they turn around and tell them that this is normal, this is natural.
Unaona kuna nchi zingine unafundisha mtoto wako neno la Mungu nyumbani, akienda shuleni anaambiwa hii ni kitu cha kawaida, mwanaume kuwa na mwanaume na mwanamke kuwa na mwanamke.
Mind you that in countries that it's acceptable
Kumbuka kwenye nchi ambazo hii hali inakubaliwa, sheria inawalinda watu wanaofundisha mambo hayo.
because of the laws that they have. But when it comes to God's law and God's word, as for me and my house, we're going to serve God.
Lakini ikija kwenye sheria za Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu linasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
We're going to serve the Lord. As a Christian, as a child of God, I'm going to be obedient to the word of God.
Kama Mkristo, kama mtoto wa Mungu, nitatii neno lake.
Amen.
Amen.
Now, as Christians, we obey the laws of the land.
Kama Wakristo tunatii sheria za nchi.
Amen.
Amen.
And those that have rule over us.
Na wale waliokuwa na mamlaka juu yetu.
But at the same time, God's law, God's word, it oversees any law that man makes.
Lakini hapo hapo kwa sisi Wakristo, sheria za Bwana na neno la Bwana liko juu ya sheria zote duniani.
Amen.
Amen. Tunatii hilo kwanza.
And we walk in the spirit that we don't fulfill the lust of the flesh.
Tunaenenda katika roho, tusitimize sanaa nini zinaa za mwili, tamaa za mwili.
If God says it's an abomination and it's something that's not going to get me into heaven, I'm not going to do it.
Kama Bwana amesema hiyo ni machukizo kwake na sitaingia mbinguni, sitatenda wala sitafundisha wala sitataka mtu atende hayo.
But I got a good report out of even this.
Ila nina habari njema hata katika haya
This saying of without natural affection.
hapa pa kusema kwamba wasio na upendo wa asilia.
There's a lot of people that were gay, that were homosexual.
Kuna watu wengi walikuwa wanaishi maisha ya hivyo.
Hallelujah. That God had saved and filled with the Holy Ghost.
Mungu amewaokoa, amewajaza Roho Mtakatifu.
They're posting it on Facebook and on YouTube
Wanasema shuhuda zao kwenye mitandao, YouTube, Facebook, wanasema shuhuda zao kabisa.
and all the other mediums, hallelujah, TikTok,
Wanaume kwa wanawake. Kote huko mitandao yote hiyo.
of how God had delivered them from homosexuality and how they live and save and sanctified lives.
Wanashuhudia kwamba Bwana amewaokoa, amewafungua katika hali hiyo. Leo wanaishi maisha ya utakatifu kabisa na wanamtumikia Bwana.
What, as God told Peter on the roof
Kama Bwana alivyomwambia Petro
in the Bible where he was hungry,
alipokuwa na njaa,
and he taught Peter a lesson of not having respect of person.
alimfundisha Petro kutokuwa na upendeleo, kutokuwa na ubaguzi na watu wa Mungu.
When he let down from heaven a big sheet, a big blanket that had all kind of animals on it.
Aliyemuonesha maono ya lile kama ni kama pazia lililoteremshwa likiwa lina wanyama wa kila aina.
He told him, kill, eat. He said, no, Lord, I don't put anything unclean in my mouth.
Akaambiwa ale, akasema yeye hawezi kula chochote kilichokuwa najisi, kuweka najisi kwenye kinywa chake.
God told him that which God cleansed, don't call unclean.
Akaambiwa Bwana alichotakasa usikiite kwamba hakijatakaswa.
There are many of us that had natural affections.
Kuna wengi wetu ambao tulikuwa tuna upendo wa asilia.
Hallelujah. And God had cleaned and forgave us of our sins, and we repented, and God had cleaned us up and forgave us of our sins.
Kuna wengi ambao Bwana ametutakasa, ametufungua, tulikuwa mbali kwenye dhambi za kila aina.
Saints, don't have the audacity to judge and look down on people that God have cleansed and made clean.
Mtu wa Mungu, usije ukadharau mtu ambaye anakupa ushuhuda wa yale mabaya aliyoyafanya zamani. Dhambi yoyote ile utahukumiwa, utaikosa mbingu hivi hivi.
Even having respect of person is sin.
Hata kuwa na ubaguzi, kudharau mtu, kuhukumu mtu ni dhambi, utaikosa mbingu.
You can read that in James.
Utasoma hiyo kwenye kitabu cha Yakobo.
Amen.
Amina. Amina.
Clean them up. Fill them with the Holy Ghost. They got a testimony.
Aliwatakasa, aliwasafisha, akawajaza Roho Mtakatifu. Wana shuhuda leo, wanamtumikia Mungu.
It's not easy to tell somebody you was an alcoholic.
Ukiwaona hivi hutaamini. Usiweze ukadharau mtu akikwambia nilikuwa mlevi.
It's not easy to tell somebody that you was on drugs for years.
Sio rahisi. Sio rahisi kumwambia mtu unashuhudia nilikuwaga mlevi, nilikuwa kwenye madawa ya kulevya miaka mingi.
It's not easy to tell somebody that you took somebody's wife.
Sio rahisi kumwambia mtu kwamba ulishatembea na mke wa mtu.
It's not easy to tell somebody that you murdered somebody.
Sio rahisi kumwambia mtu unajua mimi nishawahi kuua mtu.
It's not easy to tell somebody that you had a relationship With somebody of the same sex for many years, but you have a testimony.
Sio rahisi kushuhudia kwamba ulikuwaga ukienenda na watu wa jinsia moja, lakini una ushuhuda.
Don't look down on people, hallelujah, and that people that God has cleansed and made clean.
Tafadhali usije ukadharau mtu ambaye Bwana Mungu alishawatakasa, Bwana aliwatakasa akawaweka wakawa wanamfuata yeye. Utahukumiwa kwa kweli, utahukumiwa.
They're not ashamed to testify of the goodness of the Lord.
Ambapo hawaoni haya kushuhudia wema wa Bwana. Usije ukadharau mtu. Mshukuru Mungu kwa ajili yao.
I was in the midst of a service where one brother stood up that was an elder.
Tulikuaga katikati ya ibada miaka ya zamani. Baba mwenzetu mmoja, ndugu yetu mmoja alisimama, alikuwaga ni mtumishi wa Mungu kwenye ile kanisa yule baba.
And he testified how Lord had brought him out of homosexuality
Akamshukuru, yani aliguswa kushuhudia jinsi ambavyo Bwana alimuondoa kwenye hiyo tabia ya kuenenda mwanaume anaenda na wanaume wenzie, na akamsamehe dhambi zake zote, ambapo leo anahubiri Injili.
and forgave him of all his sins. And how he's preaching the gospel. And I discerned, hallelujah,
Na nikashuhudia, nikahisi kupitia Roho Mtakatifu kunionyesha
through the Holy Ghost, that there were many saints in the building
kuna wengi katika lile kanisa wakati ule, saa ile,
that didn't, hallelujah, that judged their brother,
walimhukumu, walimdharau, walimhukumu,
that looked down on their brother.
walimdharau kuanzia wakati ule. Hao ni mbingu wameikosa kwa urahisi kabisa.
But look at the sins that God forgave us of. Hallelujah.
Tizama ambavyo dhambi ambazo Mungu anatusamehe,
The mercy that God has shown us.
rehema ambazo Bwana anatuonesha kila siku.
Some of us, hallelujah, were the same way.
Baadhi yetu tulikuwa huko wengi, tulikuwa tuna dhambi za kila aina, kila aina, ushirikina, uchafu wa kila aina.
Amen. Some of the best preachers out today, some of the most dedicated preachers out, they were murderers,
Watumishi wa Mungu ambao wanatumika kwa hali ya juu leo walikuwa wauaji, wezi, walikuwa waongo, walikuwa wanafuata mambo ya zinaa, walikuwa wengine wanafanya ukahaba.
embezzlers, thieves. They were liars. They were whoremongers. A lot of them were prostitutes. Hallelujah.
Haleluya!
But they now God had cleaned them up, filled them with the Holy Ghost, and they serving the Lord.
Leo Bwana amewatakasa, amewajaza na Roho Mtakatifu na wanamtumikia Bwana.
A drunk sitting on the front pew,
Mlevi ambaye sasa leo anakaa mbele kabisa ya kanisa, yuko serious na Mungu, anaenda kuhubiri.
he gonna preach over the preacher.
Yani alikuwa kuna mlevi ambaye anaingia kanisani anahubiri, wakati mhubiri anahubiri,
And God take that same drunk and he made him a pastor.
Bwana anamgeuza huyo mlevi, anakuwa leo ni mchungaji, anamtakasa.
He repented of his sin and hardened out his heart, and he pastored God's church
Alitubu dhambi zake, leo anaongoza kanisa kwa uaminifu, na anafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya Bwana.
and did a great work. Amen.
Wapo kwenye makanisa mbalimbali dunia nzima.
God is able.
Amen.
Don't look down on nobody.
Usimdharau mtu yoyote, utaikosa mbingu mpendwa, utaikosa mbingu.
God don't have no respect of person. He's married to the backslider.
Mungu anawapenda wenye dhambi.
Oh, I had to take some time with this.
Anasema yeye amemuoa yule anayerudi nyuma.
Rejoice, hallelujah,
Shukuru Mungu, furahi kwa ajili yake, mshukuru Bwana kwa ajili ya mtu wa hivyo.
that your names are written in the Lamb Book of Life.
Tunaambiwa tushukuru, jina letu limeandikwa kitabu cha uzima.
Rejoice that your brother is saved.
Shukuru kwamba kaka yako, dada yako katika Bwana ameokolewa, kwamba mtu hakufanya moyo wake mgumu,
Rejoice that your sister is saved. Rejoice that somebody is hardened out their heart and sought the Lord to get to receive the Holy Ghost, to receive his Holy Spirit.
amemtafuta Mungu apate uokovu, kufunguliwa Roho Mtakatifu.
Because I want you to remember, people of God, that when one soul repents, all heaven rejoice.
Naomba ukumbuke watu wa Mungu, nafsi moja ikitubu, mbingu yote inasherekea.
Hallelujah.
Haleluya.
We preaching life, hallelujah. We're speaking life over.
Tunazungumzia uzima katika jina la Yesu.
And it may be you may have a son or a daughter that's effeminate.
Inawezekana una mtoto au una binti au kijana ana tabia hizo, usiache kumwombea.
Continue to pray for them. What a son or daughter don't even believe in God.
Una mtoto ambaye hamwamini Yesu kabisa, endelea kuomba Mungu afungue maisha ambayo wewe ulikuwa unaishi,
Continue to pray that they change their heart. The lifestyle that you live, the word and the beauty of holiness that you walk in.
unavyoishi katika utakatifu.
Let it be example.
Wacha hiyo ni mfano.
Let the works I've done speak for me.
Neno la Mungu tunapenda kujipa neno watu wa Mungu. Wacha kazi nilizozifanya zizungumze kwa niaba yangu.
Maybe they may answer the question that you ask, what's wrong with being a Christian?
Labda unaweza wakajibu swali unalouliza mara kwa mara, kuna kasoro gani kuwa Mkristo umeokoka?
And then they can see it in the life that you live,
Wataona katika maisha unayoishi
that it's all right.
kwamba ni sawa, ni maisha ni mema, Ndio nataka na mimi niwe hivyo.
It's okay. That's what I want to be. Amen.
Amen.
Because I can find peace.
Kwa maana naweza kupata amani, napata furaha, napata upendo,
I can find joy. I can find love. I can find forgiveness for all the sins that I've done.
napata kusamehewa dhambi, naweza mbinguni kwa nyumbani kwangu.
I can make heaven my home. Hallelujah. These are perilous times.
Hizi ni nyakati ngumu sana.
And the enemy is trying to put you at risk with a whole bunch of lies.
Adui anataka kukuletea matatizo na uongo mwingi,
Trying to put you in jeopardy, you and your family and all your loved ones in jeopardy because of the sins that they are doing.
kuleta familia yako kwenye matatizo kwa sababu ya dhambi wanazofanya watu wengine.
God said, come out from among them and be ye separated, saith the Lord.
Bwana amesema mtoke, mjitenge nao.
And I shall be your God and ye shall be my people.
Mungu naye atakuwa Bwana, atakuwa Mungu wetu, na sisi tutakuwa watu wake.
Amen. It's a way, and it's the way of holiness.
Amen. Kuna njia ya kuenenda, nayo ni njia ya utakatifu.
Amen. These are perilous times.
Hizi ni nyakati za hatari.
These are dangerous times.
Hizi ni nyakati za hatari.
These are risky times.
Ni nyakati zenye utata sana.
Amen. Unnatural affection.
Haleluya.
Amen. Truth breakers.
Haleluya.
People that can't keep their word.
Watu wasiotaka suluhu, kwa tafsiri ya Kiingereza, yani ni watu ambao hawatunzi ahadi.
God say if you make a vow,
Bwana amesema ukiweka nadhiri,
Lord, if you give me the Holy Ghost, I'll serve you.
Bwana ukinipa Roho Mtakatifu nitakutumikia, nitahubiri neno lako, nitakuwa shahidi, nitafanya haya haya na haya.
I'll preach your word. I'll be a witness. Many of us are just plain out truth breakers and liars.
Wengi tumeishia kuwa hao wasiotunza ahadi, wasiotunza ahadi na waongo.
God said in his word it's better that you don't even make a vow
Bwana anasema ni afadhali usiweke nadhiri yoyote
than you make a vow, you make a promise to him and don't keep it.
kuliko kuweka ahadi alafu usiitunze.
Amen.
Amen.
False accusers. You have the devil. Satan is a false accuser of the saints.
Shetani ndiyo msingiziaji wa watakatifu,
Try to, hallelujah, belittle and make false testimony of what you say and what you do.
akijaribu kuharibu na kuleta taarifa mbaya kuhusu kazi unayoifanya kwa Bwana.
You got people that will go back in your past. God saved you, saved today, but they'll go back what you used to be and what you used to do.
Kuna watu watakaorudi kwenye historia yako ya maisha waanze kukukumbusha yale mabaya uliyokuwa unayafanya.
You might have committed sin in their past. You might have been with them when you committed the sin.
Inawezekana ulitenda dhambi nao au ulikuwa kwenye uwepo wao ukitenda hizo dhambi,
But they making judgment on your past.
lakini wanakuhukumu leo kulingana na maisha yako ya zamani.
But here it is, you say, your testimony is that, hey, I've been made whole. I'm clean.
Lakini ushuhuda wako ni kwamba nimekombolewa, Bwana amesamehe dhambi zangu.
God forgave me of my sins. You have a testimony of being born again.
Una ushuhuda kwamba umeokolewa, umekombolewa.
I ain't receiving that. I know what you are.
Wanasema hatukubali hayo, tunajua ulichokuwa unafanya, tunakujua vizuri sana.
I know you. The devil is a liar.
Shetani ni muongo sana.
Tell the truth and shame the devil.
Sema ukweli umwaibishe shetani.
They can't do nothing against the truth or for the truth.
Hawezi kufanya chochote mbele ya ukweli na kabla ya ukweli.
Amen. You either going to stand for something or you going to fall for anything.
Amen. Neno tunapenda kusema msemo, either usimamie jambo fulani la thabiti au utaweza kusimamia jambo lolote.
Apostle Paul said, whatever you do, you stand.
Mtumishi Paulo amesema chochote tunachofanya tusimame imara, tusimamie utakatifu, tusimamie haki.
Stand for holiness. Stand for righteousness. Amen.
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 Amen. Haleluya.
Hallelujah. Thank you, Jesus. These are perilous times.
Asante Yesu. Hizi ni nyakati za hatari sana.
Hallelujah. Incontinent. Hallelujah. And fierce. Despisers of those that are good. There are people that are caught up in their own pride and their own education.
Kuna watu wasiojizuia. Watu yani kiburi na jeuri imewajaa sana.
They're so educated.
Elimu yao, haleluya, na yani wana elimu kupita kiasi.
And their education relies on their own thoughts.
Na unaona elimu yao wanategemea mawazo yao,
Hallelujah. Their own wisdom.
hekima yao.
They reject the words of God.
Wanakataa neno la Bwana.
They reject Jesus as being Lord.
Wanakataa Yesu kuwa ni Bwana.
But they, hallelujah, they embrace mankind.
Wanashikamana na ulimwengu, wanadamu wengine.
They embrace science.
Wanakubaliana zaidi na sayansi.
They embrace the laws that they make.
Wanakubaliana shikamana zaidi na sheria wanazotengeneza wao wenyewe.
They even embrace the changing of God's word
Hata wanakubaliana na kubadilisha neno la Mungu
to suit their own lifestyle.
kuweza kuenenda na maisha wanayotaka waishi wao.
Amen.
Amen.
This stuff goes on now.
Mambo haya yanaendelea leo hii.
Beware of these things.
Uyatambue vizuri mambo haya.
Amen. These things that creep into, here it is, the word of God say, if false brethren creeping into people's houses,
Amen. Neno la Mungu linasema watu wanaoingia kwenye nyumba za watu, wanaingia kwenye makanisa
creeping into the church, trying to overthrow the faith of many.
kuanza kuharibu imani za wengi.
Oh, it's the word of God.
Hili ni neno la Mungu kabisa, yanatokea haya kila siku.
Going in false witnesses, going into people's houses
Tuombe tuyakemee kabisa. Wakienda kwenye nyumba za watu wakitoa ushahidi wa uongo kwa ajili ya kupewa pesa.
for filthy lucre. Oh, it's the word of God.
Ni neno la Mungu.
People don't want to hear this, but it's the truth.
Watu hawapendi kusikia mambo haya, lakini ni ukweli kabisa.
Oh, hallelujah. These are perilous times, people.
Haleluya. Hizi ni nyakati za hatari sana.
People of God, these are perilous times.
Watu wa Mungu, hizi ni nyakati za hatari, tuwe na tahadhari.
Beware. Beware of the danger.
Kuna hali ya hatari sana.
You drive on the street.
Unaendesha barabarani,
There are yield signs.
kuna sheria za barabara, sheria za kusimama, za kumpisha mtu.
There are stop signs. If the police is stand up in the middle of the road and he put his hands up, that's a stop sign.
Polisi akisimama katikati ya barabara akainua mkono, hiyo ni alama ya kupita.
But if he wave you by, he's saying go.
Akikupa mkono upite, unapita.
If you don't obey the law, if you don't take heed to the warnings,
Usipotii sheria, usiposikiliza maonyo haya,
if you go around that wide curve, hallelujah,
ukapita kwenye kona
with a 100-foot drop,
ambayo inaanguka futi 100, hiyo kona ikiisha.
and it say go at very low speed,
Hii hapo tunapewaga spidi, nenda spidi ndogo ya kiasi hii.
and you go at a high speed, you could kill yourself and everybody in the car.
Ukienda spidi ya juu yake utaua kila mtu kwenye gari yako na walioko abiria.
You got to obey the rules.
Inabidi utii sheria kwa sababu gari itapinduka lazima.
If it's a cliff with a deep drop and the sign say do not enter,
Kama unaona alama inakwambia hapa usipite, ni hatari.
and you enter, you could kill yourself
Kuna mteremko, unaita unapita, utaanguka, utajiua.
if you don't take heed to the word of God.
Usiposikiliza neno la Bwana.
He said, my word is life and it is spirit.
Amesema neno langu ni uzima na ni roho.
The wages of sin is death,
Mshahara wa dhambi ni mauti,
but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord.
bali thawabu na kipaji cha Bwana ni uzima wa milele katika Yesu Kristo.
He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Yule mwenye masikio na asikie Roho wa Bwana anachonena.
These are perilous times.
Hizi ni nyakati ngumu sana.
Hallelujah. Haters of those that do good.
Wanachukia wale wanaotenda mema.
I'm just going to touch on that with one verse from the Bible.
Nitagusia hiyo kwa maandiko mawili katika Biblia.
Two verses. One, Jesus say, if they call me Beelzebub, call me the devil, they're going to call you the devil too.
Tuliambiwa na Bwana Yesu kwenye sehemu moja ya maandiko, Bwana alisema waliniita mimi ni Beelzebub, watawaita na nyinyi hivyo hivyo.
And Jesus said, it's written, they hated me without a cause.
Na sehemu nyingine Bwana Yesu alisema walinichukia bila sababu.
The devil don't need a reason, and the people that he used don't need a reason to hate you.
Shetani na watu wanaowatumia hawahitaji sababu ya kimsingi kukuchukia.
Amen.
Amen.
Read number 4, please.
Namba 4, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
Traitors, high-minded, hallelujah, heady, lovers of pleasure more than lovers of God. People, hallelujah, that are caught up in their own intellect, that, hallelujah, again, that are prominent.
Watu wameshikamana na akili zao na uwerevu wao. Wao wana mamlaka, wanajiona wako watu wa juu sana.
People that, hallelujah, that people are high-minded, hallelujah.
Haleluya.
People that are reckless when it comes down to drunkenness and being loud, hallelujah, having a form of intoxication.
Yaani wanakuwa na kelele, ni walevi, ni watu wenye fujo tu.
See, people, when they get intoxicated with alcohol or with drugs, they take it on a spirit.
Watu wakiwa wamelewa au kwa pombe au kwa madawa, kwa kitu chochote, wanakuwa wamebeba roho zingine zimewatawala.
Here in America, over the liquor stores, over where they sell alcohol, it says, along with that sign, spirits.
Hapa kwenye maduka ya pombe wanaweka alama inasema hapa, yani spirits, ambao maana yake ni maroho.
You ever seen somebody that was real quiet or they didn't, after they had taken some alcohol or taken some drugs, they become another person?
Zile pombe kali zinaitwa spirits. Ushaona mtu kwa kawaida ni mpole mtaratibu, ila akinywa pombe au akiwa amelewa madawa anakuwa ni mtu mwingine kabisa.
They begin to show some things that say and do some crazy things or some things that you haven't seen them do even when they were sober.
Anafanya vitu ambavyo hawajawahi kufanya wakiwa hawajanywa hizo pombe au kulewa.
Well, just what? When we take on the words of the devil,
Sasa unaona, tukichukua maneno ya adui shetani,
when we take on the attributes of what Satan does,
Tukichukua tabia zake
and what Satan allows, which is an abomination in the sight of God.
na anachoruhusu watu wafanye, ambayo ni machukizo mbele za Bwana.
When you take on that, you're taking on those spirits
Ukifanya hayo, ukipokea hayo, unapokea yale maroho yake
that's not of God, and it's an abomination.
ambayo sio ya Mungu, ambayo ni machukizo mbele za Bwana.
Amen. You're none of his.
Wewe sio wa kwake.
Amen. Except you repent and believe the gospel, you're none of his.
Usipotubu na kuamini Injili, wewe sio wa kwake.
Unless you're born again of the water and of the Spirit, you're none of his.
Usipozaliwa kwa Roho, haleluya, na kwa Roho na kwa maji, wewe sio wa kwake.
You have the baptism of the Holy Ghost, you're none of his.
Usipobatizwa kwa Roho Mtakatifu, wewe sio wa kwake, huhesabiki kabisa kwenye hesabu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tukubali, tuachane na kushika mambo mengine, tushike neno la Mungu.
You just can't allow that in your spirit.
Bwana Yesu atusaidie. Usikubali haya kwenye roho yako.
You being a Christian, God say, if you defile my temple, that body isn't yours, it's the Lord's.
Mwili huu sio wa kwako, ni wa Bwana. Na neno Bwana amesema anaye najisi au anayeharibu hekalu la Roho Mtakatifu, Bwana naye atamharibu.
And the man of God said in the Bible, he said, don't you know that your body is the temple of the Holy Ghost where God dwells, where God lives?
Tumeulizwa kwenye Biblia, hatujui kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu ambapo Roho wa Bwana anaishi.
If you defile, if you make dirty God's temple, God will destroy you.
Ukichafua hekalu la Bwana, Mungu Bwana atakuharibu.
He kicked out sin when you repented.
Aliondoa dhambi ulipotubu, alikusafisha ulipotubu,
He cleaned you up. His spirit dwell in you.
akaweka Roho wake ndani yako.
What fellowship do light have with darkness?
Kuna ushirika gani kati ya giza na mwangaza?
Or the temple of God with idols?
Au hekalu la Bwana na sanamu?
None.
Hakuna.
No fellowship.
Hakuna ushirika.
But a lot of our people that's supposed to be walking in the light with Christ
Lakini wengi wetu katika nyumba zetu za kuabudu wanaopaswa kutembea na Kristo wanafanya mikataba ya pembeni na shetani.
are making side deals with the devil. There's no elephant in the room.
Hakuna eti kuna kikoma, kuna eti kuna nini, kuna tembo ndani ya chumba ambaye hatuwezi kumzungumzia.
There's no fly on the wall. God is omnipresent. God sees what you're doing.
Hakuna kilicho kwenye pale ulipo kinakuchunguza.
God knows what you're doing.
Bwana yuko kila mahali, anajua yote unayoyafanya.
And I warn you
Na ninakuonya tafadhali,
that if the righteous scarcely make it into heaven,
neno la Mungu limesema iwapo wenye haki wataponea chupuchupu,
where would the ungodly and sinner appear?
wateule wakiponea chupuchupu, wale wenye dhambi watakuwa wapi?
Those that are ungodly and those that commit sin, they're going to bust hell wide open.
Wale wenye dhambi na sio mtii neno la Mungu watafungua jehanamu wazi kwa haraka sana, moja kwa moja.
As Jesus said, they will die in their sin.
Bwana Yesu alisema watakufa katika dhambi zao.
Amen.
Amen.
Hallelujah. These are perilous times, saints.
Haleluya. Hizi nyakati za uovu watakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Read verse 5, please.
Mstari wa 5. Wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Having a form of godliness, but denying the power thereof, from such turn away.
Wakiwa na mfano wa utauwa.
God said, turn away from these people that have a form of God. They wear the big cross.
Bwana amesema tujitenge na watu ambao wanaonekana kama vile ni watu wa Mungu, wanavaa misalaba mikubwa, wao ni watumishi wa Mungu wakubwa sana.
They profess to be great men and women of God. They can walk on water. They try to walk on water.
Sawa sawa, wanatembea kwenye maji, ni watakatifu kwao.
They trying to even raise the dead now.
Mpaka wanataka kufufua wafu wengine.
And God is pulling the cover on their foolishness.
Mungu anawafichua uovu wao wanaofanya, kuigiza kama vile wanafufua watu, kumbe ni uongo.
Hallelujah. The power of God is real.
Nguvu za Mungu ni za kweli.
The power of God is no fake.
Nguvu za Mungu sio za uongo.
I can give many examples of that,
Naweza nikatoa mifano mingi kuhusiana na hilo.
of healing and deliverance,
Uponyaji na kufunguliwa kwa watu, kufufuka watu waliofufuliwa, waliofunguliwa mapepo.
raising the dead, casting out devils. After that, the Holy Ghost will come upon you, you shall receive power.
Tumeambiwa baada ya hapo Roho Mtakatifu atakuja juu yetu, tutapokea nguvu.
Power to walk right, talk right, live right, pray right, live holy, live a sanctified life, separate from the world.
Nguvu kuenenda sawasawa, kuongea sawasawa, kuishi sawasawa, kuomba sawasawa, kuishi kwa utakatifu, kuishi maisha yaliyojitenga na ulimwengu.
Amen.
Amen.
And Jesus said, greater works you shall do.
Na Bwana Yesu alisema tutafanya kazi kubwa njema kuliko hizo.
He that believeth and is baptized shall be saved.
Tumeambiwa anayeamini na kubatizwa ataokolewa,
He that believeth not shall be damned.
yule asiyeamini atalaaniwa, atahukumiwa.
And these are the signs that shall follow them.
Na hizi ndizo dalili ambazo zitaonekana nao, kwamba kwa jina langu, Yesu alisema, watakemea pepo, wataongea kwa lugha nyingine,
Jesus said, in my name, they shall cast out devils. They shall speak with new tongues. If you take any poison, you will not die.
wakila sumu yoyote ile bila kujua haitawadhuru,
You will lay hands on the sick and they shall recover.
watekea mikono wagonjwa nao wataponywa.
I got other examples of that.
Na mifano mingine kuhusiana na hilo na kusikia kutoka kwa Bwana.
But hear from the Lord. Mark 16,
Marko 16
verse 15 through 18.
mstari wa 15 mpaka 18.
Read it for yourself.
Hebu usome kwa muda wako.
Amen. Put it in your heart and believe God.
Amen. Weka moyoni mwako, ikariri na umwamini Mungu.
God give you power over the devil.
Mungu anakupa mamlaka juu ya shetani.
Don't make no deals with the devil.
Usifanye mikataba na shetani.
No word, no power.
Usipokuwa na neno hutakuwa na mamlaka yoyote.
No Holy Ghost, no power.
Huna Roho Mtakatifu, hauna mamlaka na nguvu yoyote.
The devil feared the word and he trembled.
Kumbuka shetani analijua neno na anatetemeka.
Don't make no deals with the devil. These are perilous times.
Usifanye mikataba na shetani, hizi ni nyakati za hatari.
These are dangerous times. Amen. You want to make a deal?
Amen.
Make a deal with God.
Ukitaka kufanya mikataba, fanya mikataba na makubaliano na Bwana.
Lord, I will.
Bwana nita.
Lord, have mercy on me.
Bwana ni rehemu.
I'll bless your home. I'll bless your people.
Nitabariki watu wako.
I'll bless your church.
Tabariki kanisa lako.
I'll be a witness.
Nitakuwa shahidi wako.
Make a deal for eternal life instead of eternal damnation.
Fanya mikataba na makubaliano ya uzima wa milele kuliko mikubaliano ya jehanamu ya milele.
Amen.
Haleluya.
For by thy words you're justified, or by your words you're condemned.
Kwa maneno yetu tutahukumiwa, kwa maneno yetu tutabarikiwa, tutahesabiwa haki.
These are perilous times. Hallelujah.
Hizi nyakati za hatari sana,
From people that have a form of godliness,
kutokana na watu ambao wana mfano wa utauwa,
that wear the big robes,
wanavaa majoho marefu, wanakuwa na watu wafuasi wengi makanisani mwao.
have the big congregations. You shouldn't have to make an appointment to see a pastor.
Hupasi kufanya appointment eti kumuona mchungaji.
You shouldn't have to make an appointment to see a pastor, and you shouldn't have to have to see a lay member for whatever personal situation that's going on in your life.
Yaani kwamba kuna wasaidizi wengi, hupasi kuongea na watu wasaidizi, kitu ambacho ni nyeti, unapaswa kuongea na mchungaji.
Sister and brother, such and such don't look over my soul. My pastor, the angel of the house do.
Mchungaji ndio anayechunga nafsi za watu, sio mtu tu amechaguliwa pale kanisani.
Amen. And if he's not doing it and you got to make an appointment, take it to the Lord in prayer.
Kama inabidi ufanye appointment ndefu, basi peleka kwa Bwana, mwambie Bwana mambo yako nyeti.
God said, go to your closet, go to your private area, pray to him in privacy, and he'll reward you openly.
Bwana amesema nenda kwenye sehemu yako ya siri. Haleluya. Muombe sirini, atakupa thawabu wazi mbele za watu, atakubariki.
He'll bless you. For his eyes are on the righteous,
Macho yake yako kwa wenye haki
and his ears are always hearing our prayer.
na masikio yake yanasikia maombi yetu.
But the wicked he turned away from.
Waovu mara hawaangalii kabisa.
God is mad with the wicked every day.
Bwana ana hasira na waovu kila siku.
From people that have a form of godliness,
Kwa watu ambao wana mfano wa utauwa, wanaojiweka uongo ambao sio wa kweli,
that's putting on a front, that's not being real with God and God's people, turn away from that circus act.
na watu wa Mungu, jitenganisha na wao wenye kucheza sarakasi ya ajabu sana.
Turn away from that.
Jiweke mbali nao kabisa.
A pastor taking and have his own form of baptism on Facebook with a tub and women washing women in the house of God. That should not be.
Mambo tunayoona kwenye mitandao, wachungaji wanafanya vitu vichafu kabisa visivyostahili.
A pastor telling his congregation to eat grass to be saved,
Wachungaji wanaambia watu wale majani, wanafanya mambo machafu kwenye madhabahu, supposedly madhabahu ya Bwana, inayopaswa kuwa madhabahu ya Bwana.
to handle snakes, to pick up snakes to be saved.
Kuokota nyoka wetu waokolewe.
A pastor, instead of anointing with oil, the oil of gladness, anointing with oil and praying the prayer of faith according to the book of James, the 5th chapter, he going to have them bring soda and pour it over their head to anoint them from head to toe.
Bwana atusaidie tulijue neno.
That should not be.
Badala ya maombi yanayofuata maandiko ya Yakobo 5, kutumia mafuta matakatifu ambayo yameombewa, amenunuliwa dukani, akaombewa sawa sawa na Roho Mtakatifu alivyoongoza, sio hovyo hovyo, wanatumia soda.
We know that baptism saves.
Tunajua uko ubatizo unaokoa.
Amen. We know that Jesus, he said, unless you're born again of the water and of the Spirit, you can't see or enter the kingdom of God.
Tunajua Yesu amesema tusipobatizwa, kuokolewa, kubatizwa Kwa roho na maji hatutauona ufalme wa mbinguni.
You don't speak against baptism.
Huwezi kuzungumzia kinyume, unapinga ubatizo kwa usahihi.
When God told John the Baptist it's a fulfillment of all righteousness.
Wakati Yesu mwenyewe alibatizwa na akamwambia Yohana Mbatizaji ni kutimiza maandiko.
Allow it to be so now, for we must fulfill. Me and you, John the Baptist, must fulfill all righteousness.
Unaona, akamwambia uruhusu hivyo sasa hivi Yohana Mbatizaji wakati huo tutimize haki yote.
And Jesus was baptized by John the Baptist.
Haleluya.
Hallelujah. And as the Bible says, as he came out the water, upright out the water, the Holy Spirit descended upon him as a dove. And God the Father said, this is my son who I'm well pleased.
Alipoinuka kutoka kwenye maji yale, sauti ilisema huyu ni mwanangu na ninayependezwa naye.
Hallelujah.
Haleluya.
So not only Jesus made it mandate for baptism, hallelujah,
Yesu sio kwamba ndio aliamuru ubatizo kwa ondoleo la dhambi,
for remission of sins. And God the Father
na Mungu Baba
said that he was well pleased with the Son and what was done, hallelujah, as an example.
alisema anapendezwa na ubatizo ule aliobatizwa Yesu.
Who am I to speak against it?
Mimi ni nani kusema kinyume nayo?
But we have pastors
Lakini leo tuna wachungaji
that preach against water baptism.
wanaopinga ubatizo kwa maji mengi kwa jina la Yesu.
There's a more perfect way, hallelujah.
Kuna njia iliyo sahihi zaidi kulingana na neno la Mungu.
Yes, we're saved by faith and grace in Christ Jesus. Amen.
Ni kweli tunabatizwa kwa jina la Yesu, tunabatizwa kwa imani,
We're saved by grace through faith in Christ Jesus, but
tunaokolewa kwa neema katika Yesu Kristo.
I have plenty of scripture that where Jesus commanded to be done.
Kuna maandiko mengi ya kutosha ambapo Bwana aliamuru yatutimize kuokolewa kwa jinsi ambavyo neno lake linasema.
Whether it's the house of Cornelius with Peter, where he commanded them to be baptized in Jesus' name,
Kwenye nyumba ya Kornelio ambao Petro aliamuru wabatizwe kwa jina la Yesu, aliwasikia wakinena kwa lugha.
when he heard them speaking in tongues. The day of Pentecost, Acts 2:38, when he told them all to repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the remission of the sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Matendo ya Mitume 2:38 aliwaamuru watubu wabatizwe kwa jina la Yesu na watategemea kubatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Whether it's Jesus baptizing on the other side of Jordan, but not him, he commanded his disciples to do so.
Tunaona Yesu katika maandiko aliamuru wanafunzi wake wabatize watu kwa jina lake.
The word of God being by example, he was baptized himself. If it was good enough for Jesus, it's good enough for me.
Bwana Yesu mwenyewe alibatizwa. Sasa kama ilimfaa Yesu, na sisi inatufaa.
If Jesus say, I got to enter the kingdom of God to see heaven, to enter heaven, I have to be baptized and have his spirit. I have to be baptized and have the Spirit of God, the Holy Spirit of God.
Kama Bwana Yesu alisema lazima tubatizwe kuona ufalme wa mbinguni, tuelewe ni lazima sisi wote tubatizwe kwa jina la Yesu kuona ufalme wa mbinguni.
Blessed are they that believe and have not seen.
Amebarikiwa yule anayeamini na hajaona.
Amen.
Amen.
All right. We're going to read, I want to read one more. I want you to read verse 6.
Tutasoma mstari wa 6.
Amen.
Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi.
Perilous times when people are creeping into your house to try to overthrow your faith.
Wengi watakuja kujaribu kutengua imani yako.
For of this sort are they which creep into houses and lead captive silly women, silly women laden with sin,
Yaani wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi.
led away with divers lusts. Silly women.
Wanawake wasiokuwa na hekima.
There's some not only silly women among us, but strange women.
Kuna wanawake ambao sio tu ni wajinga hawana hekima, bali ni waajabu sana,
Where a lot of our men, the word of God say they are being enticed by these silly and strange women.
ambako wanaume wanashawishika nao, wanavutiwa nao.
And hallelujah, their bedroom becomes a gateway to hell. That's the word of God.
Neno la Mungu linasema vyumba vyao vya kulala vinakuwa ni mlango wa kuzimu kabisa,
Being caught up in their own lust.
wakiwa wamekamatwa na tamaa zao za mwili,
The lust of the flesh and the pride of life.
tamaa za mwili na kiburi cha maisha.
Amen.
Amen.
Being led into people's homes. God said, if somebody come to your door
Bwana amesema mtu akija mlangoni kwako na injili tofauti na hii tuliyopewa kwenye Biblia
with another gospel, with another belief other than his word, Don't let them in your house.
na imani nyingine zaidi ya neno lake, Usimruhusu ndani ya nyumba yako.
It's written in God's word.
Imeandikwa kwenye neno la Mungu.
If you let them in, you become a partaker of their sin.
Ukimruhusu, unakuwa umeshiriki dhambi zao.
You let the devil in your house.
Unakuwa wewe mwenyewe umemkaribisha shetani ndani ya nyumba yako.
Examine what comes in your door.
Chunguza sana nini kinaingia nyumbani kwako.
Amen. Your daughter coming in with a friend, you want to know who he is.
Kwa mlango, ukija na rafiki yako, unataka kujua ni nani, na pia kwenye mitandao ndani ya nyumba yako, even social media too, in the name of Jesus.
Amen. And hallelujah. Hallelujah. I want to, this conclude, hallelujah, part 2
Yes, hapa tunamalizia ya sehemu hii ya somo letu, nyakati za hatari.
of our lesson, Perilous Times. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.